Praise God, haleluya wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. This is Apostle Simon. Nimekuja tena kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana kwa siku yetu ya Alhamisi ya baraka ambaye Mungu ametukirimia. Tunamshukuru Mungu mwenye upendo, yeye mwenye rehema zote na neema, anastahili heshima na utukufu. Hakuna kama yeye, yeye Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu. Soma kitabu cha Mwanzo 45. Soma kitabu cha Yusufu, kitabu cha Mwanzo sura yake 45. Ukiweza unaweza kusoma mstari wa kwanza mpaka ukaisoma sura yote. Some mstari wa 3. Yusufu akamwambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masaza katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si nyinyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ndugu walikuwa na shida na ndoto za Yusufu. Ndoto za Yusufu zilionyesha kwamba siku moja ndugu zake watamuunamia na siku moja atakuja kuwa mkubwa. Alipowashirikisha hizi ndoto, hasira iliwapanda, wakaunga njama ya kumuua. Lakini Reubeni akasema, acha basi tumtupe shimoni. Yuda akasema tumuuze. Basi hayo yote kutoelewana ilikuwa ni Mungu ili asukumwe kwenye mpango na kusudi maalum la Mungu. Wakaona Waishmaeli wakamuuza kwa Ishmaeli, Waishmaeli wakamuuza Misri. Akaenda katika nyumba ya Potifa. Alipofika kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa akamzingishia kwamba amemshika kwa nguvu. Neno nataka kuongea ni hili. Mke wa Potifa alikuwa mheshimiwa katika nchi ya Misri. Kwa kuwa mke wa Potifa alikuwa kama akida wa jeshi, jenerali mkuu. Mke wake akamtamani. Na hili jambo lingeonekana kama linafaa sana mtu kama huyu kuzini na mtu wa mheshimiwa, lakini angezini naye hangeenda gerezani, kwa kuwa njia ya kufika kwa Farao ilikuwa ni gerezani. Ndio maana amekataa kuzini. Sometime kuna dhambi tunazozifanya zinatuzuia kufika kwenye mpango wa Mungu. Ndio maana sometime tunatakiwa na sisi wenyewe tujichunguze. Kwa kuwa Yusufu angekubaliana na mke wa Potifa hangeingia gerezani, ilibidi akatae ili aingie gerezani. Yako mambo yanaonekana majaribu, lakini yanatusukumia kwenye kusudi la Mungu.
Wako watu wanatuchukia, wanatuzingishia, wanakuwa wanapigana vita na sisi, lakini wanatusukuma kwenye kusudi la Mungu. Hayo maneno ya chuki, huyo ubaya wanaokuzingishia, huko kukuinukia kuliko kuinukia, hayo yote yanaweza yakaachiliwa na Mungu ili Mungu akusukume kwenye mpango ulio maalum. Kumbuka huyu mtu mara ya kwanza aliuzwa na ndugu zake, alipingwa na ndugu zake, na kilichosababisha na yapitia haya yote ni ndoto alizokuwa nazo. Mpendwa ndugu yangu, ukiwa na maono makubwa lazima uwe na vita kubwa. Kama Mungu anakubeba mbali, ni lazima uwe na vita kubwa. Ndio maana yote unayoyaona sio majaribu, yote unayoyaona sio chuki, yote unayoyaona sio kukataliwa na Mungu. Sometime mengine yanakuja, unakuta yanakusukuma kwenye mpango wa Mungu. Kutupa kwenye shimo, kuuzwa, kutiwa gerezani. Hayo yote ilikuwa ni njia ya yeye kufika kwa Farao ili awe mtawala na alete hekima ya tafsiri ya ndoto ili Wamisri na nchi yote, oh my God, katika generation yake ikombolewe kwa njaa. Ndipo liliotimia, ndugu zake wakakuja wakajikuta wameunama mbele zake. Yusufu akakumbuka zile ndoto, akalia, akajiambia ndugu zake, akaambia, msihofu, sio nyinyi bali ni Mungu amesababisha nitangulie mbele zenu ili leo niwe wokovu kwenu. My God. Kuna watu leo wamekunenea vibaya kazini ukafukuzwa, lakini Mungu alikuwa anaiandaa kazi njema tena nzuri. Ninaomba mpendwa, unaoyapitia sikuvunje moyo, litazame kusudi la Mungu. Tazama kusudi la Mungu, tazama mpango ulio maalum wa Mungu. Nimekuja kusema hivi mpendwa, kuna wito ulio ndani yako na Mungu ni lazima akate njia akufikishe kwenye hilo kusudi. Kuna ndoto ulionayo, kuna maono ulionayo, kuna unabii juu ya maisha yako. Hakuna aweze kuziwia mpaka umetimia katika jina la Yesu. Nimesimama kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu nikitangaza kwamba neema ya Mungu ipo ikukatie njia pasipo njia. Mahali watu wanazani imekwisha, watu wanazani mambo yako yamekwisha, ndipo Mungu anaenda kuanza kutenda makuu, ndipo Mungu anaenda kuanza kujidhihirisha, ndipo Mungu anaenda kuanza kuonekana in the mighty name of Jesus. Haleluya, haleluya. Yusufu akajikuta yuko kwa Farao na akapewa cheo kikubwa, wakati ndugu zake wamoja walitaka afe, wakati mke wa Farao ametaka ujamaa aozee gerezani, lakini amesahau kwamba kuna neno la Mungu kijana huyu anatembea nayo. Hili neno limekata njia. Mungu yuko nyuma ya neno lake ili alitimize. Nasema atayatimiza yote aliyoongea na wewe, atalitimiza kusudi lake juu ya maisha yako. Usihofu waliokunenea mabaya, usihofu waliokuongelea, usihofu wanaokupinga. Yuko Mungu anayekata njia pasipo njia. Ninatabiria mtu ninayemwona amesogezwa nyuma na ndugu zake, amesogezwa nyuma na waliokuwa marafiki, amenenewa mabaya, lakini nataka nikwambie, Mungu atakuinua wote wakiona. Mungu atakukatia njia wote wakiona. Hakuna aweze kulizuia neno la Mungu, hakuna aweze kulizuia kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Acha tuombe, tuvunje ngome na mipango yote ya ibilisi juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo, favor ya Mungu, neema ya Mungu ikatembee na wewe, ukuu wa Mungu ukadhihirike juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Omba mpendwa, omba. Fire prayer, fire prayer, pray.